Yule Pastor Utukufu ni mwanangu.
That Pastor Utukufu is my son, Pastor says.
Ako na kanisa na hiyo kanisa haitwi New Life.
And he has the church, and the church is not called New Life.
Hii sasa leo unanisubiri nitoe hiyo ushuhuda.
Today I am giving that testimony.
Yes. Inaita Mlima wa Maombi.
It is called the Prayer Mountain.
Na ni kubwa.
And it is big.
Siku moja nilishikwa, akaambiwa wachana na huyu pastor.
One day when pastor was arrested, he was told, leave about this pastor, leave him.
Badala ya kuachana na mimi, akaenda akatengeneza picha yangu kwa gari lake, ile tairi inabeba gari nyuma.
And instead of leaving pastor alone, he went and put the pastor's image at the back of his vehicle.
Ile akabeka picha yangu hapo na akaandika na akachora gari yake yote mimi.
He put all over his vehicle the images of pastor.
Akaenda kupita nayo kwa wale mapolisi walimwambia wachana na Ezekiel.
Went and passed through where the police that told him to leave PASTOR EZEKIEL were.
So siku moja nilikuwa naenda Europe.
So one day pastor was traveling to Europe.
Nikasema mimi naenda Europe narudi.
And then pastor said, I'm traveling to Europe, I'll be back.
Akafikiria, akaniambia mimi nataka kutoa sacrifice ya dola.
Then he taught and said, I want to give the sacrifice, but in terms of dollar.
Akaniambia na nikutumanie? Nikamwambia hapana.
And then he asked the pastor if he can send it to him.
Nitaifikishaje? Nikamwambia
How can I make it reach you? Then pastor told him, take it to the church.
ipeleke kanisani. Akaniambia mimi nataka kuituma kwa account.
And then he said, I want to send it to the account.
Nikamwambia tafuta account
Then pastor told him, search the accounts are there, just search one of them.
ziko hapo. Yaani mtu anataka kupa pesa
Somebody wants to give you money
na unamuongelesha madharau.
and you are speaking to him as if you don't care.
Nimesema hivyo angalau uelewe.
I'm saying that for you to understand.
Akapiga simu tena, nikamwambia we si uongee na administrator akwambie bali benki, ongea na bank manager muelewane, akupe account. Mimi niko na pesa ya kwenda ng'ambo.
Calling pastor once again, pastor told him, can't you talk to the administrator and other people to help you channel your sacrifice where it should go?
Akachukua pesa ya Tanzania akabadilisha dola.
He took Tanzanian currency and he changed them into dollars.
Akachukua dola akapeana kwa hiyo account.
Took the dollars and banked in that account.
Nikitoka Europe
When pastor was coming back from Europe, the man, he called back again and said, hey, my father,
mwezi, akanipigia simu akaniambia, babangu, Mungu amenibariki na kitu nakuja kukuambia.
God has blessed me with something. I'm coming to tell you what is it.
Nilikuwa najua kila ninachotafuta,
I knew what I was looking for.
sababu anapotoa ananifilisisha mimi.
Because pastor says he knows what he was looking for, because when they give, they make him poor.
Ni ujambazi bila uhuni.
It is becoming robbery without violence.
Akaniambia Mungu amenipa mlima wa maombi, shamba kubwa sikutarajia pastor. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya.
And he said, God have given the mountain of prayer, very big land. I never expected, pastor. Is this how God operates?
Na kazi zake zikaanza kubarikiwa.
And his job started receiving blessings.
Mengine
Other things, let us leave them there.
achana naye. Kuna mahali na hakuwa na pesa, alikuwa na gari nyingine ikipita hivi unafikiria mtu amevuta bangi inapita hivi.
He had no money. He had a certain car he could pass. You think something have just passed.
Nilikuwa namwambia hiyo sigara yako unaipeleka mbio.
Pastor could tell him, you are taking too fast that your cigarette, the car now. That is smoky car.
Saa hii kuna mahali atakana niende nifanye injili.
For now, there is where pastor is supposed to go and do the gospel.
Na amehaya ndege ya kunibeba, kunipeleka na kunirudisha. Na pesa zake si sana.
And you have had the aeroplane that will take pastor there and bring him back by his money.
Na hakuwa na pesa huyu.
And he had no money by then.
Na ili ya haya hiyo pia unibembeleze, sababu utaniambia pesa zako. Nikijua tu nitakwepa pole pole pole. Because I know what you want.
Pastor says he knows what he wants by doing so again.
Sasa wewe ulikuwa unafikiria huyu mtu akitoa hivyo ni mjinga.
So for you, you thought You might have thought that when he gives like that, he's a fool.
Kwa ligi ya watu wenye magari mazuri ako hapo.
Among the people with the good cars, he's there.
Ligi ya matajiri ako hapo.
Among the rich people, he's there also.
Ligi ya watumishi wa Mungu walio na makanisa ya maana ako hapo.
Among the people with the important churches, he's among them.
Na watu wanatamani waweke kanisa New Life.
And the people desire to make the church New Life.
Yeye hajaweka New Life.
For him, is not running a New Life church.
Lakini hiyo kanisa imejaa tu.
But that is full still.
Ni roho, sio jina la kanisa, ni roho.
It's a matter of the spirit, not the name of the church. The spirit is what matters.
Hata ukisema unatumia jina la kanisa lake, do you love that person?
Even if you say you want to use the name of his church, you know him.
Umepata mahindi
Have you seen maize?
Nimepata.
mengi?
Ai sana.
Very many maize.
Pastor, hata nilikuwa nikuulize hiyo swali lakini tumeelewana hiyo ni kesho juu saa hii time.
Ha?
Nitakuuliza hayo maswali mengine yamebaki, pia mahitaji nitakuambia kesho ama niseme haraka haraka.
Utaniambia kesho. Unajua leo ibada ni kama ni yako. Nilikuwa nakufundisha haraka.
Kamilisha.
Umeelewa nyota?
You have understood what Abraham Star means?
Blessing. Anointing simply means being blessed beyond your border. Hakuna kitu kinakuzuia. No. Unajua.